Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kweli wasichana au mabinti hupenda kuolewa mapema wakiwa na umri mdogo? Labda niulize tu, ndoa ni nini?
Ndoa ni makubaliano ya mtu, yani kati ya mke na mume, makubaliano yao yani.
Nani kati yetu hapa amefunga ndoa?
Atuambie, atupe
Dada umefunga ndoa na dada, tuambie wewe. Ndoa wakati ile siku unafunga ndoa, kwako wewe ilileta maana gani?
ikoje?
Yaani ndoa nilifunga kutokana na makubaliano yangu mimi na mume wangu kwamba tumependana, tuko pamoja kuishi kwa upendo, kuvumiliana, kuheshimiana.
Siku nilipofunga ndoa nilifurahi kwa sababu nilikubaliana kati yangu mimi na mume wangu, na hakunilazimisha mtu yoyote, kwa maana na umri wangu ulikuwa umeshafika kuolewa.
Sasa tunateremsha abiria na mada inaendelea kama kawaida, usiondoke hapo. Baada ya kuteremsha abiria, tunarudi na mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa utafiti umefanyika na kugundua kwamba wasichana wenye umri asilimia 20 mpaka 50 wanapenda kuolewa wakiwa na umri wa miaka 18 na asilimia 40 mpaka 70 wanapenda kuolewa wakiwa na miaka 20. Ni kitu gani hasa kinachangia mpaka waolewa wakiwa na umri wa namna hiyo?
Mimi kwetu ni Mwanza, umeona, mimi ni Msukuma. Sasa kuhusu kuolewa watoto wakiwa wadogo, inachangia labda yule mtoto wazazi wake walikuwa hawataki kumpeleka shule, umeona. Sasa anavyokaa pale naye anataka aendeleze maisha yake nyumbani, kachoka kukaa labda na miaka 18, umeona. Sasa inafikia hatua na yeye anataka akajitengenezee maisha yake pembeni, sio kuolewa, akachukuliwa. Sababu kuchukuliwa. Baada ya kuchukuliwa, amekubaliana kule wale wazazi wake na yule mwanamume anakuja kuona na mzazi wake na mwanamke kuja kujitambulisha. Basi tumechukua mtoto huku, tunataka tufanyaje? Tuje tutoe nini posa. Baada ya pale anaulizwa yule mtoto wa kike, umekubali? Ndio, mimi nimekubali kwa sababu hapa nyumbani mimi nimekaa siku nyingi na shule sisomi labda. Kwa hiyo naona na mimi nikajitengenezee maisha yangu. Wengi wao wanawahi kuolewa kwenda kutengeneza maisha na mumewe
Kwa mabinti wengi wenye umri mdogo wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya tamaa zao za kimwili,
Kwa nini wanaenda wanakimbilia kuolewa kwa ajili ya nini?
ya tamaa
Za kimwili.
Za kimwili.
za kimwili.
Lakini kaka huyu hapa akasema kwa ajili ya wewe unasema tamaa ya kimwili.
Hapa
Yeye alikuwa amesema aliolewa kwa ajili ya nini?
kwa ajili yani ya kuwahi kutengeneza maisha yake na mumewe,
Kwa sababu aliona kwamba haendelei shule.
mapema. Kwa hiyo hapa
aendelee shule.
Kwa
kuna kila mtu mtazamo wake tofauti.
tofauti tofauti.
Hapa mheshimiwa,
Unajua mimi naweza nataka nikuongezee vipi ujue? Naweza kusema kama Tanzania yani mila na desturi yani zikiukwa toka zamani. Inamaanisha zamani, inamaanisha yani kama tuseme kama Wasukuma au sio makabila mengine haya. Inamaanisha mtoto akiwa mdogo anaozeshwa kutokana na nini? Yani wazee wapate nini? Mali. Unaona, inakuwa yani hawako kwenye ridhaa yao. Ndio maana maisha mtu ni mdogo, mtu anakuwa anaolewa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa haijengi, ndio maana wazazi wengi yani wanachukua watoto wao wakiwa wadogo wanaozesha kutokana na nini? Hiyo tamaa ya mali.
Sio kwamba kwa ajili ya tamaa ya mali, ni yeye mwenyewe kwa uamuzi wake.
Kwa mimi mwenyewe nimesha form 4. Sawa, nimekaa ndani ya miaka 4 bila kujiendeleza chochote. Nilikuwa na kazi ambazo naandika barua, cheti changu cha shule, napata kazi naenda kufanya. Ndo kuona kwamba nipo katika kazi hizi ninazofanya japokuwa ndogo ndogo, lakini ila kusema nijiendeleze zaidi siwezi. Ningeweza wala nisingeolewa.
ni umri gani ambayo unafaa sasa?
Kwa hiyo aha, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Labda niulize tu.
Kwa hiyo unasema kwamba ungeweza kusoma usingeolewa. Kwa hiyo uliamua kuolewa kutokana na mazingira.
Nisingeolewa. Kwamba mbele huko sijaendelea na uwezo sina, basi kwa sababu na kazi hizi ambazo nazifanya vizuri, niwe na mume wangu, nitengeneze maisha yangu pamoja niwe na familia.
Basi kama kawaida sisi Minibuzz kila wakati tunakuwekea kidogo, tunakufunja mbavu, lakini leo tunabadilisha. Leo twende ukaone kitu ambaye inatokea leo, mwenyewe utasema kitu ya maajabu hiyo.
Ah yeah, P the MC ndani ya Minibuzz.
Bantu Music.
Yeah, Siku hizi hali ni tete, maisha magumu, wazazi wanatishwa na changamoto za majukumu, umaskini mwingi, tajiri akija na pesa katangaza ndoa, hata binti mdogo anaozeshwa. Mwingine ni mkumbo, nakuta kadanganyika kwamba ukishaolewa ndo mwanamke unaheshimika, anabeba hiyo dhana kama ilivyo kwenye fikra, na mwisho uolewa hata kama umri haujafika. Wengine hufunzwa mambo ya ndoa bado watoto, juzi katoka mwali basi anajiona kiboko, hivyo uamini kwamba tayari wameshakomaa na kuolewa kwao kuwa ndo jambo linalofaa.
Baada ya kumtazama PDMC, sasa mada inaendelea.
Mimi na dada yangu kamaliza shule. Alipomaliza shule tu kuna nyumba ya pili, nyumba inayofuata kwetu sisi. Akatoka mtu wa nyumba ya pili akaja nyumbani kwetu sisi. Bwana mama, mimi mwanangu ashakuwa mkubwa, inabidi mwanangu aje kuoa kwenu. Mamangu mimi akakataa. Wakaa sasa natumia wazee kila siku. Mwisho wa picha bi mkubwa wangu mimi akakubali, kabati za Kichina zinakuja.
Kabati kaingia. Naona kazi.
Eti kabati za Kichina.
Maana sasa hivi asilimia kubwa sana mtu akishakuwa mkubwa tu, sio mkubwa miaka 18 na wengine hafiki, mtu anaolewa
Kwa nini huyu kaka alisema kwamba ni sana sana watu wanaoolewa umri mdogo ni uswahilini, sio huku kwa watu ambao wana matajiri matajiri.
Labda sio mjini mjini.
Kwa hiyo watu wanaolewa kwa sababu ya hali mbaya ya maisha au kwa sababu tumependana na nimeamua kuoana.
kwa hali mbaya ya maisha, hali ngumu ya maisha.
Hali ngumu ya maisha.
Hivyo tufanye, mimi nina hela zangu, Mungu si Asumani wala sio Peter wala sio John. Yaani nimekuwa na hela yangu na mwanangu, siwezi akakubali akaolewa ndani ya miaka 18.
Kama anataka yeye na anakuambia baba, sasa tayari mimi nimpenda mtu kule,
Sitaki shule, sitaki nini, mimi nataka kuolewa.
utafanyaje?
Maana
Sawa, haki yake, lakini nitaambia wewe bado hujafikia umri wako.
Na kusema kujitambua si kwamba miaka 28 ndio anafanya mtu ajitambua, hapana. Mbona mimi mwenyewe nimeolewa nikiwa na miaka 25 lakini najitambua na najiamini kwamba ni mwanamke na ninaweza kuiongoza familia yangu na maisha yangu.
Na unaonekana rafiki yangu.
Yes, kwa sababu yani nilikuwa najitambua kuanzia form 1, form 2 mpaka nikawa dada mkuu wa shule na nikaendeleza vizuri shule yangu na mpaka leo naomba kushukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Anajiapa hata kwenye kusema kwake hivyo. Hapa mmesema mheshimiwa.
Ujue asilimia kubwa kwa Dar es Salaam wanaojitambua haraka haraka ni Wazaramo, manake wakifikisha miaka 10 wanaongea sana, ndo pale kinachowafanya wale waonekane wanajitambua, ndio maana kuta wanaolewa haraka haraka.
Eti Mzalamu. Wajitambue.
Haraka fasta fasta.
We Mzalamu?
Hapana.
Huyu sio Mzalamu.
We
Mimi Msambaa.
Kaka.
Kuolewa kama vile wanavyoongelea hawa. Yaani kuna mdada mmoja hivi namjua kwa macho yangu lakini sio kwa sawa.
kwa macho
Sasa yule dada nyumbani huko, yule dada alichukuliwa, baada ya kuchukuliwa na kijana akiwa na umri wa miaka 10.
Anachukuliwa anapelekwa wapi? Maana anaposema anachukuliwa.
Aliolewa, tuseme aliolewa.
sio kuchukuliwa
Aha, okay. Maana
Alivyoolewa akapelekwa kwao na mwanaume. Wazazi wake akamfuata kwa nguvu yani, si unajua? Akaenda kumchukua kwa nguvu kumtoa, umeona? Wakamleta kwa makashikashi na fimbo sana mpaka nyumbani pale. Amekaa siku moja tu akarudi tena akatoroka. Umeona? Alafu akamuita mamake akamwambiaje? Mama sikiliza, mimi mwenyewe ndio nimetoka nyumbani, hamna mtu alionishinikiza wala nini. Ukinijia hapa utanikosa.
kwa
kivipi yani atamkosa vipi?
Yaani anataka, yani kumkosa maana yake yani atakunywa chochote yani.
hata supu na eti supu
Sumu kwa ajili ya nini? Yaani mwenyewe kapenda kwa ridhaa yake. Kwa hiyo ukisema kwamba eti sijui kuolewa sijui mpaka miaka sijui 30 ishirini na ngapi, yaani ni mwenyewe tu kapenda na mwenyewe ndio labda anaona maisha yake anataka kuolewa.
Na kamua basi.
Na akaamua hadi wazazi wake wamemchukua tena akarudi. Kwa hiyo hiyo ni yeye mwenyewe na mumewe.
Kuna madhara gani ambayo yanajitokeza pale ambapo mwanamke anaolewa mapema kabla umri haujafikia ule wa kusema kuolewa kama vile mlivyosema?
Kwanza kubwa zaidi ni kushindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Huwa wengi wanashindwa kutokana kwamba umri ni mdogo.
Mimi nilimchukua mtoto akiwa na miaka 18 mwaka jana, sawa. Lakini kulingana kwamba yeye ni ana miaka 18, mimi sina nakuwa niko mkubwa kidogo.
Wewe mkubwa kidogo.
Una enjoy.
Wewe mkubwa kidogo.
Najielewa sasa, najielewa vipi? Siwezi kumfanyisha familia akiwa bado mdogo yani. Kwa mimi kama mimi niko najijua.
Wewe umeona kuna kasoro gani? Yani akili yake bado ni ya kitoto ama ni nini?
Sasa yule mimi si natakiwa nimlee. Yaani natakiwa nimlee.
Kwa unakubali matokeo.
Kwa hiyo wewe unamlea.
Kwa huyu fataki.
Unamleaje?
Namlea kimawazo yani.
Baba
Yani ili akue zaidi afu ndo nafanya ninavyotaka mimi.
Sasa mimi mwenyewe kama kujamaa, unaona mimi nimeanza maisha nikiwa na umri mdogo kutokana na maisha yashakuwa magumu. Nimekaa peke yangu yani, kwa hiyo nimepanga chumba kigeto geto, nakaa peke yangu.
Kwa hiyo mwanamke ndo amependa mwanamke, sisi tuko tunazungumzia mada yetu, umeelewa?
Sawa, nishaelewa tayari.
Lakini
Naelekea huko.
Unaona kakwambia ndo anaelekea huko.
Umeona?
kwa naona ameenda kule kwenye kupanga chumba.
Umeona? Sasa baada ya kupanga chumba mimi nikakaa peke yangu, sasa nafikiria haya maisha yanakuwaje? Kwa hiyo nikawa na mtu wangu ambaye mimi tunaaminiana. Tukaenda anakuja na tunatani tunaongea, anaondoka, anakuja anaongea. Nikamuuliza hivyo kwa nini nisije kwenu tukaje kuongea? Ndio sasa hivi sina uwezo wa kukuoa wewe. Lakini nikija kwenu tukaongea, ukaja ukaa na mimi. Umeona? Akaruhusu. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda mpaka nyumbani kwao. Nikaongea nao wazazi wake wakanielewa kutokana nini? Mimi na wewe tunapendana kwa sababu huwezi kumzuia. Kwa sababu mimi mwenyewe nishajihakikisha kwamba nikiwa mbaya nikiwa wazuri nitafanyaje? Nitamwoa mwanamke. Kwa hiyo nikamchukua yeye, lakini akili yake ilikuwa bado.
Alikuwa na umri gani?
Yeye alikuwa na miaka kama 19 hivi.
19. Na yeye ndo alikuwa anapenda kwamba wewe umuoe au wewe ndo ulikuwa unamshinikiza?
Wote ndio tulikuwa tunapendana sasa.
Wanapendana.
Na mlipenda wote.
Tulikuwa tunapendana.
Endelea.
Unaona sasa baada ya kwenda kwenda nikawa niko naye sasa. Mimi ndo nikawa namjenga sasa. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unaweza yani kama unaweza ka akili yake unaweza kumpa hela ukamwachia hela bwana, akamwambia bwana 10,000 fanya hivi, yani anafanya anavyojua yeye. Kwa hiyo nikawa namuelekeza, tutakuwa tunatofautiana hivyo hivyo mpaka sasa hivi yuko sawa.
Mimi ninaamini kwamba jamii wapo juu katika swala hilo kwamba wasichana wasiolewe wakiwa wadogo. Kwa hiyo ombi langu waendelee, wasichoke, waendelee kutuelimisha na sisi wenyewe wazazi tuwe mfano wa kuwalea watoto wetu katika mazingira mazuri.
Kwa vile usubiri mpaka serikali itoke huko ya kumkataza mwanao asiolewe, na kwa si rahisi. Kwa maana wenyewe kwa tukipeana elimu, bwana subiri, wakati utafika utaolewa, umri ukifika utaolewa, na sisi tutaelimika.
Mimi kama mimi muoaji kwanza.
Ndio muoaji wetu wa leo.
Kweli wewe ni muoaji.
Mimi kama mimi muoaji, sawa. Kwa mafikiri yangu mimi, yule mwanamke ninakaa naye lakini ni mtu wa kijijini, sawa. Kwa hiyo hana mazingira kama ya hapa mjini wanavyosema hawa, umeona. Lakini kwa hapa mjini ndivyo jinsi nilivyokuwa nimekaa hapa, nilishindwa mimi kuoa wanawake hapa kwa sababu nilikuwa naona hao hatuwezani.
Shamra shamra.
Kwa hiyo naomba tu serikali kama inaweza kuzuia utawala unaokuja izuie tu.
Kama upo tayari wewe mmoja hapo kuzuiwa huyo mtoto arudi kijijini?
Sio mtoto.
Yule sio mtoto.
Miaka 18 ni
yule, miaka 18 sio mtoto. Yaani yule anajitambua.
Kama kawaida watu wanazungumza, unaona vile wanazungumza. Mpaka mheshimiwa pale anifurahisha, anasema mimi kama muoaji wenu wa leo hapa Ngaraibwa, jamani, kama kawaida kuna umri ambao wameusema hapo, wanasema wengine mwanamke aolewe akiwa na mwaka 30, wengine wanasema hiyo 18 ni sawa kulingana na uchangamkaji wa mwanamke vile ambaye anachangamka mapema, si ndio?
Yeah.
Ndio. Na kwa wale ambao wako mbali, tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, mtoe hoja yenu, na ukishatoa hoja yako hapo, tazama pembeni, utaona ramani kwamba kesho tutakuwa wapi, ili uje uwe mmojawapo kati ya watu ambao wako hapo.
Na usisahau hawa ni watu wa kawaida wa Tanzania tunaowakuta katika vituo vya basi. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Msata. Mada yetu ijayo inasema watu wana maoni gani juu ya mauaji ya tembo? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mauaji ya tembo mimi nachukulia kwa kweli ni kitendo kibaya sana kinachofanywa na hao wenzetu majangili.
Wanyama wanapungua kama wewe unavyoona wenyewe, tembo wanakufa, wanauawa na majangili, kwa sababu utawala ulioko hapa ni mbaya.
Tunaharibu vivutio vya utalii, ina maana tutakuwa hatupati watalii katika nchi yetu.
Hifadhi ya wanyama ikiwa nzuri, tunapata watalii kwa wingi na hela inaingia kwa wingi katika Tanzania yetu.
Na washauri kama wanafanya hicho kitendo bora waache, ili tupate tu na sisi tupate maendeleo ya mbele.
Athari ni kwamba maliasili kama maliasili wanapotea. Kwa mfano tembo, wao unajua kabisa wanazaliana ni wachache.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, tembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kuandika Minibuzz Tanzania, utatupata kama kawaida. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema
Minibuzz toa hoja.